Inatakiwa itumike kama kigezo kwa kutumia mifumo hii ya kuweza kupanga watumishi, kuomba watumishi pamoja na kuwapangia vituo vya kazi wale ambao mtawapokea. Sijui Mabruki kama alikuwa na la kuongeza katika hiyo ya redistribution ama.
Asante sana dada Josephine. Nadhani Mabruki aligusia, lakini kubwa hii workload indicator for staffing need ni kitu muhimu sana, hususan kwenye hivi vituo vipya ambavyo tumevijenga, kwa sababu kama kituo cha afya ni 39 minimum na maximum ni 52, na hospitali za halmashauri tunazozijenga 67, watumishi wanatakiwa 200, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kupata. Nani anayegonga mic huko? Ukweli ni kwamba hatuwezi kupata watumishi 200 kwanza kuoperate hospitali zetu 67. Maana yake tutaweza kupata 80, tutaweza kupata 70. Sasa namna gani tunawapangia majukumu ni muhimu sana kuliko ile ya kutumia ile mwongozo wa 2014 19 kwamba ni lazima zahanati iwe na watumishi 20 minimum 15. Hiyo kitu inakuwa ni ngumu. Na hilo nimeona hata watu wengi wakiwa wanaandika barua za kuomba watumishi, wengi wanaandika nadharia. Utasikia halmashauri ya wilaya ya Buchosa tunaomba watumishi 2000. Haiwezekani. Unaomba 2000 tutatoa wapi? Haiwezekani. Yaani unapoongelea 2000 hiyo ni nchi. Kwa hiyo sisi inatakiwa unakuwa na watumishi wachache, unawapanga strategically. Na ndio maana unakuta zahanati zina watumishi 4 mpaka 5, lakini zina operate. Kwa sababu kwa mfano nilienda hii nilichukua hii njia ya Songwe kuja kutokea Kigoma, nikatokea Tabora kuja hivi. Kuna baadhi ya zahanati na vituo vya afya nakutana navyo barabarani, wanakuambia tumezalisha mama wawili kwa mwezi, lakini tuna upungufu mkubwa wa watumishi. Unaambia una upungufu wa watumishi gani kama mnazalisha wamama wawili kwa mwezi? Kwa hiyo hii walichokuwa na presenter kina Mabruk ni muhimu. Lakini presentation ya juzi mmeleni kutoka kwa maconsultant wa MTR ile kwamba Njombe ina watumishi wengi lakini haioani na outcome za health. Maana yake nini? Ukiwa manager kama DMO au RMO unatakiwa ufanye distribution ya watumishi